Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Mambo vipi?
Poa baba.
Uko poa?
Eh, niko poa.
Mbona kilio ndugu yangu?
Ah, ndio kufungwa, hakuna kufungwa kuzuri baba.
Kupoteza huko.
Eh, ndio tumepoteza.
Wanasema mpira una maamuzi matatu: kushinda, kufunga ama kusare. Vipi wewe leo upinzani wa Young Africa lakini uliuonaje dakika 120?
Ah, mpira wamejitahidi kiasi chao, lakini mpira una maamuzi magumu. Sio matokeo matatu, mpira una maamuzi magumu.
Pengine hiki ambacho mmekivuna leo mlistahili Azam FC kukipata?
Hatujastahili. Hatujastahili.
Kwa nini?
Hatujastahili, tumeona nafasi tumepata, tumepoteza nafasi tatu. Ah, huyo Mungu wenyewe hayuko radhi.
Walitamba sana, alisema wao watakuja kulipiza kisasi. Pengine kumfunga katika mchezo wenu wa mwisho wa ligi ndio umewahukumu leo hapa.
Kisasi kilikuwepo lakini kimefeli.
Unalalika leo?
Ah, kwa tabu.
Kipi kimekuumiza sana leo hapa?
Nafasi tatu tunakosa. Yaani ni penalti za maamuzi tumezikosa. Ah, ndio nilichoumia mie sasa.
Na hizi shida nini? Shida ilikuwa nini?
Shida naweza kusema bahati pia ilikuwa si yetu.
Kumbe ni bahati tu.
Na bahati.
Lakini tumeona Faisal walimzomea sana.
Hajui mpira hao. Sasa hivi Faisal hakuna anayemzomea Faisal hivi. Hakuna. Uko duniani anatajika yeye Faisal Salum.
Kwa kasi mlioonyesha leo kimataifa unajionaje?
Na?
Kwa kasi mlioonyesha leo kimataifa unajionaje? Tayari umeshiriki
tushaingia nusu finali kimataifa.
Nusu finali tena?
Tuko nusu.
Kwa hiyo Yanga ni kipimo kizuri sana cha nusu finali.
Uhakika. Yanga ndio mabingwa wa bara. Lakini leo wenyewe umeona hali ilivyo. Kwa hiyo Azam tuko nusu kila bingwa.
Unawaambiaje sana unasema Azam pengine anaenda kupozesha michuano ya kimataifa?
Hao mwalimu gani akukosa hao? Hawajui tendalo.
Shukrani.
Haya, asante.